Khadija Kopa tutakuwa naye. Na unajua wanawake tunapokutana bwana, tuna mambo yetu lazima tuongee, mambo ya kumtengea chai mume na nini.
Nadhani mimi sina haja ya kusema maneno mengi kwa sababu mimi kule ni mshereheshaji, mburudishaji. Na unanijua mimi tena kwa wanawake wenzangu, sikwambii kina baba na waburudisha, sikwambii wanawake wenzangu. Maana yake sichagui, si kijana, si mzee, mimi wote na uwezo wa kuwaburudisha. Kwa hiyo lazima mnapokuwa na kitu mnazungumza na nini la kuburudisha muhimu. Sanaa ni kitu kimoja ambacho kinafanya watu kuweka akili zao vizuri, kusikiliza maneno yetu yapate kutuingia, maana na sisi vile vile wasanii wengine tunapokwenda pale tunapata pia faida tunapata faida ya kuweza kujiendeleza zaidi. Maanake sasa hivi huwezi kutegemea kuimba tu. Kuna mambo mengine lazima usome na wewe kwa wenzio. Kwa hiyo mimi najulikana ni mburudishaji. Mimi mwanamke bwana, taipu yangu arke girl professor na Kingasti na dono adono. Kwa mimi pale kazi yangu ni hiyo.
Kudonoa donoa.
Mimi ndo mwenyewe bwana, nimejipanga kila idara, kamda unaponiona popote ningiapo, heshima inatawala.
Mimi kwa jina naitwa Bestin Tukamazina. Mimi ni mkurugenzi wa radio ya CFM ambayo iko Dodoma na sisi ndio wenyeji wa shughuli yote hii. Labda niseme tu kwanza kilichotugusa sisi kama CFM ni jambo moja kubwa. Kwanza tuliangalia ile theme yenyewe ya event. Ukisoma inasema sauti ya mwanamke ni sauti ya jamii, ipe nafasi kwa maendeleo. Sisi kama radio na sisi tuna mikakati mikubwa sana katika kuwezesha mtoto wa kike. Tuna sera ambayo tumejiwekea pale ndani ambayo inataka kuleta maendeleo au kuleta ukombozi kwa mtoto wa kike katika mambo mawili. Kwanza ni kifikra, lakini pili katika mambo ya uchumi. Kwa hiyo tuliona sisi tuna fit vizuri sana katika hii event, na labda niseme tumeshaanza sisi Dodoma, tuna cover ile central zone yote, ni Dodoma, Singida pamoja na Manyara, na kuna shida kubwa sana kule ambayo nadhani wengi mnaijua. Kuna shida ya ukeketaji kwa mtoto wa kike pamoja na mimba za utotoni. Kwa hiyo na sisi tuna zoezi ambalo tumeshalianza, tutakuwa tuna event yetu nafikiri mwezi wa pili katikati, ambayo pia nadhani dada yangu pale Mboni tutashirikiana pamoja kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kumsaidia mtoto wa kike. Kwa hiyo niseme tu nikupongeze pamoja na kampuni ya Chocolate Princess, na sisi ndo tumeanza hii ni mara ya kwanza kudhamini, lakini kuahidi kwamba tutaendelea kwa pamoja katika events nyingi ambazo umepanga, na sasa tumeanza Dodoma, tutaenda Singida, tutaenda Manyara, tutakava Central Zone zote pamoja, na uwe na ujue kabisa kwamba CFM ni moja kati ya sio sponsor tu, ni partner katika kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anakombolewa kifikra, lakini pia kiuchumi. Asanteni. So Best Tukamazina, mimi ni mkurugenzi wa radio ya CFM ambayo iko Dodoma na sisi ndio wenyeji wa shughuli yote hii. Labda niseme tu kwanza kilichotugusa sisi kama CFM ni jambo moja kubwa. Kwanza tuliangalia ile theme yenyewe ya event. Ukisoma inasema sauti ya mwanamke ni sauti ya jamii, ipe nafasi kwa maendeleo. Sisi kama radio na sisi tuna mikakati mikubwa sana katika kuwezesha mtoto wa kike. Tuna sera ambayo tumejiwekea pale ndani ambayo inataka kuleta maendeleo au kuleta ukombozi kwa mtoto wa kike katika mambo mawili. Kwanza ni kifikra, lakini pili katika mambo ya uchumi. Kwa hiyo tuliona sisi tuna fit vizuri sana katika hii event, na labda niseme tumeshaanza sisi Dodoma, tuna cover ile central zone yote, ni Dodoma, Singida pamoja na Manyara, na kuna shida kubwa sana kule ambayo nadhani wengi mnaijua. Kuna shida ya ukeketaji kwa mtoto wa kike pamoja na mimba za utotoni. Kwa hiyo na sisi tuna zoezi ambalo tumeshalianza, tutakuwa tuna event yetu nafikiri mwezi wa pili katikati, ambayo pia nadhani dada yangu pale Mboni tutashirikiana pamoja kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kumsaidia mtoto wa kike. Kwa hiyo niseme tu nikupongeze pamoja na kampuni ya Chocolate Princess, na sisi ndo tumeanza hii ni mara ya kwanza kudhamini, lakini kuahidi kwamba tutaendelea kwa pamoja katika events nyingi ambazo umepanga, na sasa tumeanza Dodoma, tutaenda Singida, tutaenda Manyara, tutakava Central Zone zote pamoja, na uwe na ujue kabisa kwamba CFM ni moja kati ya sio sponsor tu, ni partner katika kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anakombolewa kifikra, lakini pia kiuchumi. Asanteni sana.
Sauti ya Mwanamke ni event ambayo tumeianza tangu 2016. Show yetu ya kwanza ilikuwa Mwanza, 2017 tukafanya Arusha, 2018 tukafanya Mbeya, 2019 sikuweza kufanya kwa sababu ya mambo yangu ya kifamilia. Kwa hiyo this 2020 tunafanya tena, tumerudi tena kwa kishindo, kwa nguvu sana. Tutakuwa Dodoma ambao ni siku ya tarehe 19 mwezi wa 12 2020 pale Royal Village. Kwa hiyo niko mimi na timu ambayo mara nyingi nashirikiana nayo. Niko na mamangu Khadija Kopa kwa upande mzima wa burudani, nimefanya naye Mbeya na safari hii tunaenda wote Dodoma. Niko na anti yangu Sheha Illusion wa Love Touch Manjano, ni one of the motivation speakers ambaye anapendwa na ni kioo cha jamii kwa sababu amefanya vitu vingi, na yeye pia amezunguka nadhani mikoa mingi ya Tanzania kwa ajili ya kutafuta wasichana ambao waweze kujikimu wenyewe kwa swala zima la mambo ya urembo. Kwa hiyo nimefanya naye karibia mikoa miwili mitatu nadhani, na hii Dodoma tuko nao. Najua shughuli kama hii ya Sauti ya Mwanamke naifanyia Dodoma, umeona eh? Ni kosti, kuna gharama, lakini namshukuru Mungu niko na wadhamini wangu ambao ni wakubwa, wameweza kufanikisha kwa namna moja ama nyingine sisi Sauti ya Mwanamke tuweze kutoka Dar na kwenda Dodoma. Tuna motivation speakers tofauti tofauti. Nitakuwa na Share Illusion, nitakuwa na Pendo Kiando kutoka Mbeya, nitakuwa na Sela Jeremia, Mama Victor, nitakuwa na Salome Furniture ambaye yuko kule kule Dodoma, nitakuwa na Mwasu Mavere, huu ni driver wa bajaji lakini yuko kule kule Dodoma, na pia tutakuwa na Shilole, leo amepata udhuru, kwa hiyo hatukuweza kuwa naye kwenye press, naye ni mmoja wa motivation speakers wetu. Kwenye upande wa entertainment, mama yetu Khadija Kopa tutakuwa naye,